Funze kutolinganisha maisha yako na mafanikio ya mwenzako mwanangu, utajiona kama vile upige hatua. Upo kwenye competition na jana yako na sio mwenzako mwanangu. Trust the process, don't rush the process, you are making progress. Angalia mwanangu ulipo leo, sio ulipokuwa jana. Hizo hatua ndogo ndogo ndio mafanikio yenyewe mwanangu. Jifunze kupitia jana. Kama ulikosea, hizo mistake na failures ndio mafanikio yenyewe mwanangu. Kila siku jifunze kuchunguza siku yako kutoka ilivyoanza mpaka ilivyoisha, alafu jifunze pale ulipokosea. Acha kuangalia maisha ya watu mwanangu, utajiona kama vile upige hatua. Mimi nakwambia mwanangu, unapiga hatua ni kwamba tu uzioni, kwa sababu una focus na unaangazia sana maisha ya watu. Embo angalia jana na leo, upo sehemu gani? Iwe kimwili, iwe kiakili, aupo vile vile. Hizo mistakes na failures mwanangu ni mafunzo, zina umuhimu maishani mwako. Unapiga hatua hivi hivi mwanangu, alafu hata uzioni kwa sababu hauna shukurani. Jifunze kuwa na shukrani mwanangu, sio lazima upigane ndio na shukrani. Nakupa mfano hai, embu weka alama pale, alafu anza kutembea, funga safari. Ukiangalia unapokwenda mwanangu, utajiona kama vile ufiki, utajiona kama vile upige hatua, ila angalia nyuma pale ulipotoka, ndo utajua unapiga hatua. Narudia, acha kuangalia maisha ya wenzako, acha kuangalia mafanikio ya wenzako. Upo kwenye competition na jana yako. Angalia jana yako mwanangu.